Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Jitokeza kwa wingi kuja kutupokea mimi na wenzangu kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Hii ni ishara na mapenzi makubwa ya chama chetu. Hii ni ishara na mapenzi makubwa kwa viongozi wetu. Lakini hii ni ishara na mapenzi makubwa kwa rais wetu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia ni ishara ya mapenzi makubwa ya rais wetu na makamu mwenyekiti wa chama chetu Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo kwa ufupi nitoe shukurani zangu za dhati kwa niaba ya wenzangu. Wengine wasingepata kuongea hapa sababu hatukuwa na ratiba ya kuongea, lakini kwa sababu Chama cha Mapinduzi, chama mtaji wake ni watu na watu wenyewe ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wale wote wanaopenda maendeleo. Isingekuwa busara kwa namna mlivyokuja kwa wingi alafu tukapita tu sisi. Lazima tuoneshe heshima ya chama chetu na namna tunavyowathamini wanachama wetu na wananchi wote kwa ujumla. Ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, salamu za Dr. Samia Suluhu Hassan na salamu za Dr. Hussein Mwinyi ni kuendeleza umoja na mshikamano, ushirikiano baina yetu na kuendelea kukiimarisha chama chetu. Naamini tutapata nafasi ya kukutana katika majimbo yote 18 ya Pemba. Tumemaliza Unguja majimbo 32, leo saa 10 na dakika 20 tumemaliza jimbo la Bumbwini, tukakimbilia airport moja kwa moja na sasa hivi tuko hapa, na kesho tutaanza mkoa wa Kaskazini, pale kuna majimbo 9. Tukimaliza tutakuja mkoa wa Kusini, tutamaliza majimbo 9, tutakuwa tumekamilisha majimbo 50 ya Zanzibar. CCM oye! Lengo letu ni moja tu, ni kuimarisha chama chetu, kuhakikisha kwamba chama kinaendelea kuimarika, kwa sababu chama hichi ni kikubwa, chama hichi kina mambo mengi. Lazima tuhakikishe kwamba wananchi wote kero zao zote tunazisimamia chini ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi unaoongozwa na mwenyekiti wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na kwa Zanzibar unaoongozwa na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Ndugu zangu, kubwa zaidi ni shukurani. Leo si wakati wa hotuba, na kushukuruni nyote ambao mmejitokeza. Vijana hapo mlinipa mdadi, nilitaka na mimi nije hapa kidogo, lakini tutaungana kwa namna moja ama nyingine. Lakini niendelee kuwashukuru kwa heshima kubwa ambayo mmenipa mimi pamoja na wenzangu, na Mungu awabariki kwenye jambo hili. Ni imani yangu kwamba matayarisho kwenye majimbo yote 18 ya Pemba mambo yatakuwa mazuri zaidi. Basi nadhani tuachie leo, mwende mkajiandae kwa ajili ya kesho, ili tuweze kushiriki vyema kwenye ziara hii ya utekelezaji wa ilani ya chama chetu, lakini pia ya kuangalia namna gani tunaimarisha chama chetu kabla ya kwenda kwenye uchaguzi 2025. Ni watoe hofu, Chama cha Mapinduzi kitaendelea kushinda siku hadi siku. Kwa hiyo niwashukuru viongozi ambao mmeandaa hili, lakini mwenyekiti wa mkoa na mwenyekiti wa mkoa wa Kusini na mwenyekiti wa mkoa wa Kaskazini.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.